Kwa kweli kila kaunti ina maajabu yake. Tumekita hema yetu Naivasha ambapo uongezekaji wa watu kula punda umekita mizizi. Kaunti zingine, mpendwa msikilizaji, ukimwona punda unaona mnyama wa kubeba mizigo, ukimwona punda unaona mateke yake makali. Lakini kaunti ya Naivasha, punda ukimwona ni kama kuku, ni kama kifaranga, ni kama ng'ombe na ni kama mbuzi pia. Punda ni nyama. Madhara yake. Tukiongea na mojawapo wa wakaaji wa humu Naivasha anaitwa Mary atuelezee zaidi.
Mi naitwa Mary, mi ni mkaaji wa Naivasha. Kaa juzi mzee mmoja alikula nyama ya punda. So zenye kulifika masaa ya saa 6 hivo, alianza kubeba mizigo. Anasikia tu kubeba vitu mzito mzito. Anaanza kutoa vitanda nje. Mpaka anabeba bibi yake anampeleka nje. Na yule mtu, madhara ya punda ni kali sana. Kwa sababu yule mtu alikuwa akichukua chakula hivo, anararuka. Yani anararuka. Anararuka. Yani breaks parts broken. Sasa Naivasha mimi sioni muhimu wa kula punda. Juu huyo mtu alipolala wakiwa na bibi yake, alikuwa anawapiga mateke makali, kurusha mateke, anasikia kurusha tu, hayuko comfortable. Na alipolala asubuhi yake alisikia akiwa mchovu mno, ambapo mpaka kupanua mdomo ilikuwa kazi.
Mpendwa msikilizaji, umesikia kila kitu kina madhara yake. Watu wa Naivasha wamepasua mbalika kweli.